Msiba fulani kafa, yani wanapopata na msiba hawa hawanyoi vipala, hawatembei kichwani wazi, hawavai mavazi meusi, hawaanzi kupiga kelele yala kafa kafara, hawalii wakapita maelezo, la ila wanapoondokewa watu hawa husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wake Allah na kwake tutarejea, marejeo yetu ni Allah. Kila chenye roho kitakufa. Haya ndiyo yaliyokuwa mauti, na Allah aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukuka ameyaumba mauti liyabluwakum, atupime ayyukum ahsan amala, nani atakayefanya matendo yaliyokuwa ni mema. Ndio maana Mungu anamtaka mtu ambaye atakuwa tayari kujifungamanisha na sheria zake, na Mungu anamhitaji mtu, kila mwanadamu aliyemleta hapa duniani aelewe lengo la kuletwa hapa duniani. Mungu ametuleta hapa ni kwa ajili ya kuabudu, si kwa ajili ya jingine. Ukielewa hilo, na Mungu hampendi mtu ambaye amekuwa tayari kujifungamanisha na makatazo yake. Yaani Mungu amekataza zinaa, wewe namba moja. Mungu amekataza roho mbaya, wewe namba moja. Ndivyo ilivyo unapojibidisha katika kutafuta mwisho uliokuwa mwema, unapojibidisha kujiandaa akhira yako, yani unaprepare kesho yako. Hivi ndivyo unavyoiandaa na kuitengeneza na kuijadidi pepo yako. Yani pepo inatengenezwa, pepo inaandaliwa hapa duniani. Shekhe, pepo ukisikia mtu siku ya kiyama Mungu atamlipa malipo mtu, sababu mtu siku ya kiyama ataulizwa ujana wako, mali yako, mpaka hizi kamera zenu mtaulizwa ulizitumia tumiaje kuwafarakanisha watu, kuwagombanisha watu. Nyewe waandishi wa habari, utakuta mtu anaweka picha, huyu mtu kafanya hivi, utakuja kuulizwa hizi kamera zako umefanyaje, hii mikono yako ulikuwa una edit vipi, unakuja kuulizwa ndugu yangu. Na si yani, usije ukafili kwamba pepo ni kitu cha kawaida.
Unamweka Firdaus hapa na Mwamposa.
Ehe, ukatugombanisha bwana, sijui kadha kadha, siku mtu ukasema hivi, huyu ukasema sijui anafuga jini, sijui anafanyaje, utakuja kuulizwa siku ya kiyama. Lakini pia katika pepo unasema kwamba ipambaniwe. Kuna watu wanahisi kwamba pepo inawezekana ikawa ni kama pepo ya yule msanii anaitwa Dulla Makabila, mwanangu pita huku. Yaani kwamba wewe hauswali, haujishughulishi, mtu amekufa hatukuoni msibani, katika huduma mbalimbali za kijamii hatukuoni kwenye ibada. Yaani wewe upo tu unafanya maasi, kwamba ustaraji kwamba siku ya kiyama Mungu atakwambia pita huku. Pepo ya Mungu ni tofauti na pepo ya Dulla Makabila. Yule Dulla Makabila akaimba muziki wake, mwanangu pita huku, sio umefanya hivi, umesikiliza muziki, swala inaziniwa, ukasimamisha muziki, pita huku. Tusipiane pepo kama ya Dulla Makabila. Na pia sisi wenyewe kwa wenyewe tuombeane sana pepo, tuombee sana mwisho uliokuwa ni mwema, tusitukanane bwana, we mtu fulani motoni, we mtu fulani kadha, nyie sijui nini nini. Zile imani zetu ikawa ni sababu ya kutukanana, ya kudhalauliana, yani tukawa yani sio wenye kushikamana. Tushikamane, Mungu anataka sisi tushikamane, wala tafarraku na wala tusifarakiane. Na tuelewe, unapomwona mtu kaenda msibani haujaushobokea msiba. Maana kuna watu wakikuona msibani anakuambia umeushobokea msiba. Hapana, kuna pahala sisi Uislamu hakuna kilichoachwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema usiende pahala ambapo hujaalikwa, lakini kuna sehemu ambazo unatakiwa kwenda bila kualikwa. Hiyo chukua, sio kwa Muislamu, sio kwa Mkristo, si hata mpagani. Kuna pahala wewe kama mwanadamu unatakiwa kwenda pasi na kualikwa. Mfano msiba, yani msiba hata amekufa nani, usitake uletewe kadi bwana, au upigiwe simu. Kuna wengine wana umwinyi sana yani. Kuna wengine wana ule umimi ule kwamba oh, mimi bwana mpaka nipigiwe simu, mwanangu amefiwa na mama yake, asiniponipigia simu amenidharau mimi msanii mkubwa. Shi ndo nini sasa? Kwa hiyo unaposikia habari za msiba nenda. Unaposikia kikao chochote anaswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallama, nenda. Sehemu anayotajwa Mungu usisubiri kualikwa, nenda. Lakini imma katika harusi, mtu ana harusi yake, shekhe, usiende bila kualikwa, utakuwa unashobokea. Na Mtume amekataza usiende sehemu kama hizo mpaka uwe na kadi maalum. Kwa hiyo msiba usiufananishe na shughuli, kwamba mtu ana shughuli labda ya kumcheza mwanae, ya kumwozeza mwanae, unasema mimi siendi. Kwa hiyo lazima tuende. Kwa hiyo katika mashekhe ambao walihudhuria, mimi nilikuwepo pale pia, nilikuwepo kwanza kama rafiki wa karibu wa Meja Kunta, ni rafiki yangu, lakini pia kuachilia mbali urafiki wangu mimi na Meja Kunta au karibu, mimi nasema kwamba mama yake mzazi ni katika watu wangu wa karibu na ni katika waumini wangu wa Firdaus Dua Center, nilikuwa nikimfanyia dua mama yake Meja Kunta, mpaka nambari yake ya simu yuko humu.
Mama yake Meja Kunta.
Kwa ulienda kwenye msiba wa mgeni wako.
Anafanya biashara, alikuwa afanya biashara, achukua biashara yake ya samaki, ni rafiki namjua sana kabisa na nimemfanyia dua sana. Nilipopata habari ya msiba nilikuwa nje ya Dar es Salaam, lakini nililazimika kuingia Dar es Salaam ili nilimzike yule bi mkubwa. Kwa ni msiba ambao tulipata fursa ya kutoa mawaidha, kutoa nasaha mpaka makablini kule kuomba dua. Mashallah, msiba ulikuwa uzuri. Msiba ni watu, Sheikh. Na ukiona msiba wako umejawa ni watu, hii ni dalili tosha kwamba watu wamekukubali na unaishi vizuri na watu. Sheikh, kuna watu hawaishi vizuri na watu. Yaani yeye ni star, yeye ni star, humuoni katika misiba. Yeah, na kuna wasanii kibao hawakuonekana.
Unadhani kwa nini
Hawa tunasema wao hawajui
wasanii ambao wanajiona wao ni wakubwa, lakini
kwamba wao ni wakubwa. Hawa tunasema hawajui kesho yao. Kama unajua kwamba kesho yangu itakuwa vipi, mwisho muda wote mimi naondoka, kwani usije katika pala kama pale? Na washukuru na nawapongeza wasanii wa Visingeli, walikuwa ni wengi sana. Yule sijui makabila ambaye nimemsema alikuwepo, sijui nini nini, sijui bala, sijui nini nini, sijui nini nini, walikuwepo wasanii kibao mpaka wengine siwajui majina.
makabila
Mashallah, wana wote walikuwa na adabu na mashekh, tumesalimiana, walikuwepo pale. Na huyo unayemsemea ambaye tunakusudia kumjibu kuliweka sawa swali lake D Voice, na walikuwepo wasanii walikuwa ni wengi sana, walimuitika sana yule kijana. Ajue Meja Kunta hawa ndio ndugu zake. Shekhe, ukiona mtu ameukimbilia katika shida, huyo ndo ndugu yako. Yaani kwamba umepata jambo kama ile, ametoka Masaki, ametoka wapi, ametoka wapi, maana kuna wasanii wanakaa mbali kabisa kuwaona nadhara sana, lakini walikuwepo pale. Natamani niwataje wote majina sababu niliwaona, lakini nikiwataja wote itakuwa ni albadili, sasa hatutomaliza. Swala la D Voice kwamba yeye kutoa takbira ile inaitwa, kwanza elewa, kwanza uniulize nini maana ya takbira.
nini maana ya takbira?
Maana ya takbira ni kumtaja na kumtukuza Mungu. Akitukuzwa Mungu, akitajwa Mungu, wewe unaumia.
Hapana.
D Voice ni msanii wa muziki, si ndio?
Ndio.
Haya, mimi nafuatilia pia muziki. Nakwambia kabisa mimi nafuatilia muziki. Sasa mtu akwambia anafuatilia muziki hivi na hivi, hapana, kuna muziki mingine ina ujumbe. Kwa hiyo huyo yule D Voice mlitaka aimbe muziki pale makablini. Umasikini mbaya aimbe pale kablini. Tunawauliza nyie na hawa wanao comment kwamba D Voice kafanya vibaya, ngoja nikwambie ile mtanielewa tu. Hii swala la takbira kumtukuza Mungu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kila mmoja alikuwa anayaitikia maneno haya, hata ambaye pia sio Muislamu alikuwa akiyaitikia maneno haya. Hebu tizama msibani pale kunakuwa na watu wengi sana. Katika msiba ule, mmoja ya mashehe alitaka kumpiga mtu kibao. Unajua kwa nini? Kuna kijana mmoja alitaka kukojolea kaburi kabisa, ashatoa ile nini yake, anataka kukojolea kaburi.
Wamelewa
Moja, hapana, kijana yuko tu, yani ule ujana. Yani ujana, hata Mtume sallam atuambia ujana ni nusu ya ndawazimu. Anataka kukojolea kaburi, akataka kupigwa na vibao pale na moja ya mashehe. Kwa hiyo pale msibani kuna story, watu wanaanza kuleta story za Yanga na Simba, habari za mpira bwana, umemwona Ally Kamwe bwana pale, sababu naye alikuwepo msibani. Bwana umemwona nani bwana, umemwona nani, watu wakaanza kuleta habari za sijui nani na nani, unajua bwana, najua sijui Haji Manara ameachana na huyu, yani pale wakuta zile habari habari. Kwa sasa zile takbira watu wanamtaja Mungu, maana yake wameondosha yale maneno ya nini? Ya kidunia, kwa sababu Mtume anatuambia umetosha msiba kuwa ni mawaidha. Na sisi ni watu wa twarika. Yaani ile swali imemuuliza mtu mwenyewe kabisa. Sisi ni watu wa twarika. Tena pale D Voice pale ilibidi, yani alipiga, bwana alipiga kawaida. Ukitukuta sisi ile misiba yetu ya twarika tunakoa kabisa.
hivi, lakini ukiangalia aliipatia au
Alipatia kabisa, alipatia. Sisi tuna desturi bana kuwapa moyo hawa, tusiwavunje moyo hawa. Na kwani msanii sio mtu? Msanii ni mtu kama wewe. Hii muziki, hii mipira, hivi vyote ni vitega uchumi. Mtu akifanya kwamba ni kitega uchumi chake, ndio maana brother Mungu anatuambia sisi tutakaposwali, tutakapopata fursa ya kufanya ibada, tumuombe Mungu atupe mwisho uliokuwa ni mwema. Yaani bora mwisho uliokuwa ni mwema, na wala tusihukumu. Yaani usipende kuwa hukumu hukumu watu. Unaweza kukuta siku ya kiyama D Voice yuko peponi, wewe uko motoni.
na Mpesi huyu wa Wasafi.
Ya, huyo ndo Mungu. Huyu huyu. Ya, usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Ya. Kwa hiyo ndugu zangu, D Voice alilofanya ni swala zuri sana. Takbira maana kama ulikuwa hujui wewe unashangaa bana, oh tumezoea hizi takbira zinapigwa siku ya Idi, Idi kubwa au Idi ndogo, wewe sasa unatuletea msibani? Hapana. Na ya wamekosea.
Takbiri za kwenye sikukuu anazipiga kwenye mazishi.
Kwa D Voice yuko vizuri na wala hajakosea, nimpongeze hata akienda sehemu nyingine Na tena aongeze kukohoa. Sisi watu wa twarika tunakohoa kabisa. Allahu Allah Allahu Allah Allahu maujudu baqiya. Msibani kabisa, ni vikozi vinapigwa pale. Kwa hiyo watakaojaji kuhusu hili shauri yao, maadamu sisi tunaona kwamba tunamtaja Mwenyezi Mungu, na katika mafanikio au katika swala lolote lile unalolifanya, kama kuna njia wewe unahisi kwamba utaifanya hata katika makafara, unaloamua kwamba mimi hili nikilifanya halitonitoa katika dini yangu, ninalolifanya hili siwezi kumkosea Mungu, basi lifanye. Yaani vyovyote vile, whatever, iwe ni katika swala lolote lile, maadamu swala hili unaoona mimi nikilifanya nitatoka katika hali niliyokuwa nayo, nitatoka katika umaskini niliyokuwa nao, nitatoka katika hali ngumu niliyokuwa nayo, nitatoka katika kuchukiwa nilikokuwa nako, kila kitu kwamba lifanye, maadamu swala hilo halikutoi katika dini yako, halitokusababisha wewe umtukane Mungu, halitokusababisha wewe umshirikishe Mungu, kwa sababu dhambi kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu.